Sanamu ilianza kule Babeli. Kuabudu sanamu kulianza tangu Babeli. Kanisa la Kirumi kiunabii ndilo Babeli. Neno hili Babeli maana yake ni machafuko.
Wa sawa. 1 2. Asante sana, asante sana. Naomba uwe msikivu zaidi,
Ndaza mkae.
sikilizeni maneno hayo, sababu muda mchache hivi itakuwa tunaanza fundisho letu la unabii wa Biblia. Bila shaka tutajifundisha kuhusu manabii waongo, manabii waongo, manabii waongo. Tutakuwa tunajifundisha ni nini, na baada ya hapo tutakuwa tunatamatisha fundisho letu ili tujiandae kuingia na kuzama kwenye kitabu cha nabii Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Biblia. Natumai kuna wengine katika makanisa yenu hata hamjawahi somewa kitabu cha Ufunuo. Jiulize kwa nini hamjawahi somewa kitabu cha Danieli mkafunuliwa hiyo siri. Jiulize ni kwa nini. Mtumishi wa Mungu anakuambia toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, na hakuambii maneno ya uzima wa milele. Jiulize kwa nini. Hapa tunafundisha na tunaruhusu maswali. Tunaruhusu swali, unauliza na tunajibu kwa njia ya upole ili kwamba kila mtu aweze kuelewa. Sasa nataka tuingie kwenye fundisho hapa ili tuweze kuanza. Nataka tuombe kwanza alafu tuanze hili fundisho letu, sababu baada ya hapo itakuwa tunapoingia kwenye fundisho la unabii, tunapozama kwenye maandiko yako ili kufunua ukweli uwe wazi, mataifa waweze kufahamu ukweli huu na wafuate neno lako na wakuabudu katika haki na kweli. Nipe kibali machoni pako na unipe hekima, nao wape usikivu wa kupambanua maneno haya. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mimi nafurahi zaidi sababu watu wa Mungu mmejitokeza ili kusikiliza neno lake. Na tunapofundisha, hata wewe ukiwa na Biblia yako hapo, fuatilia, angalia maneno, je, ni porojo ama ni maneno ya kweli? Iwapo una Biblia yako hiyo ndio tunatumia. Sasa mambo ni mengi katika dunia hii. Walimu wamekuwa makundi makundi, lakini tunaangalia mwalimu mkuu anaitwa Rabi mstaarabu, yani Yesu Kristo mwenyewe. Sasa msomaji, popote pale ulipo, ujambo?
Si jambo,
Uko salama?
tuko wazima.
Nipe waraka, nipe Wafalme wa Pili 4:26. Wafalme wa Pili 4:26. Nataka tuangalie kitu inaitwa lugha ya unabii, alafu manabii wa kweli na manabii wa uongo. Tukimaliza hapo, tutaingia kwenye maonyesho, tuangalie ukatili wa Babeli. Tuangalie Babeli.
Mungu linasema akasema,
Wafalme wa Pili 4:26. Tafadhali piga mbio kwenda kumlaki.
asante mwalimu, nipo pale. Inasema tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki ukamwambie ujambo.
Ukamwambie. Kwa hivyo watu waka inaitwaje?
Kabaldame mwalimu, usiume ulimi.
Kabal damage. Naweza meza ule.
Hatujambo.
Kwa hivyo nataka tuangalie jambo la kwanza, lugha ya unabii. Unabii iko na lugha yake. Ukiona Biblia inasema mnyama na kwa kanisa yako hajawahi kueleza mnyama ni nini, nataka uwe makini. Biblia inaposema maji mengi, maana yake ni nini? Biblia inaposema mwaka ama siku, maana yake ni nini? Ndio, baada ya kufa kutakuwa na nini?
Baada ya kufa hukumu. Hukumu.
Lakini habari njema ndiyo hii, Isaia 25:8. Hii ndiyo habari njema peke yake. Tunaambiwa wakati Yesu atarudi, atafuta kila chozi katika macho yetu.
Na hakuna kifo mbinguni mwalimu.
Mbinguni hakutakuwa na kifo, na kukufa isikuwe shida. Kukufa ni kwamba umekufa ukiwa katika upande gani?
Ni furaha tele.
Je, unatumaini Kristo atakaporudi ama unakufa bila hope? Unajua, hebu soma pale Isaia 25:8 alafu tuendelee.
Isaya 50 ngapi mwalimu?
25:8 Isaia nabii.
Isaya 25 mstari wa 5.
25 mstari wa 8.
Samahani mwalimu. Inasema katika kitabu cha Isaya 25:8 amemeza
Ndio. Ndio. Mauti hata milele.
na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote,
Na Bwana Mungu atafuta kila chozi katika nyuso zote,
na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu.
na aibu ya watu wake ataiondoa katika nini? Kwa hivyo ndugu zetu wafarijike katika Bwana. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Sasa tulikuwa tunataka kuingia katika lugha ya unabii. Tukimaliza tuingie manabii wa kweli na wa uongo, alafu tuanze tuangalie ukatili wa Babeli. Tulikuwa tumeshaomba, nataka tuanze. Biblia imeandikwa kwa mfumo wa mifano au mafumbo, na utaelewa mafumbo hayo pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Cha kwanza, ili tuone Biblia imeandikwa kwa mafumbo, je, ni kweli ama uongo? Nipatie Hosea.
Hosea 12 mstari wa 10 inasema hivi mwalimu.
Inasemaje? Tena
Biblia inasema tena nimenena nao manabii,
soma upesi. Mungu anasema amenena na hao manabii.
nami nimeongeza maono kwa utumishi wa manabii,
Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anaponena na manabii, anaponena katika Biblia ametumia maono.
nimetumia mifano.
Na tena jambo lingine, Biblia imeandikwa kwa utumizi wa mifano.
Amina.
Sasa mifano hiyo ndio tutatumia kujifundisha, sababu maana ya kwamba Biblia imeandikwa kwa mifano ili Ibilisi asije akajua siri ya mbingu. Na maneno hayo, mfano wa kwanza inaitwa mnyama. Tutaangalia maana ya mnyama ni nini. Nipatie kitabu cha Danieli 7:17. Hiyo yani Biblia ina lugha yake, ama unabii ina lugha yake. Nabii tutaangalia maana yake ni nini. Je, unajua wengine wanasema ati hakuna nabii mke. Manabii wake wako, hata manabii wa kiume wako.
Yaani mwanamke
Soma hapo kwanza
na ni nabii. Nimo Danieli 7:17 inasema mwalimu, katika kitabu ni Danieli 7:17, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watokeao duniani.
17. Ndio. 17. Wanyama. Biblia inaposema mnyama ama beast, maana yake ni ufalme.
Ni ufalme.
Tutakapoendelea na unabii tutaangalia kuhusu wanyama. Natumai ni kesho ama Jumapili. Biblia inaposema kuhusu nabii maana yake ni nini? Nipatie kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 9:9. Nabii kwa lugha nyingine anaitwa mwonaji. Ndio maana na Mwenyezi Mungu alikuwa na manabii kama Samueli, Nabii Musa, Nabii Hosea, Nabii Nahumu, Nabii Miriamu alikuwa nabii. Usidhania hakuna wanawake ambao si manabii. Nasemaje?
Hapo zamani katika Israeli,
Hapo zamani katika Israeli.
nasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 9:9. Hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji.
Ndio. Ndio. Husema hivi. Kumbe nabii anaitwa nani?
Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji.
Hapo zamani aliitwa nani?
Mwonaji.
Kwa hivyo nabii anaitwa mwonaji kwa lugha ya maandiko.
Orkoyon kwa lugha yetu.
Sasa tujue ya kwamba Biblia ina lugha yake. Jambo lingine nipatie Kutoka 15:20. Nabii mke, kulikuwa na mtu anaitwa Miriamu dada yake Musa. Alikuwa ni wa kike na alikuwa ni nabii. Kwa hivyo usidhania kwamba mwanamke hawezi akawa nabii. Manabii walikuweko wengi, hata kuna mwingine alikuwa anaitwa Ana na wengineo.
Nipo pale mwalimu. Kitabu ni Kutoka 15 mstari wa 20 inasema, na
Tupe habari. Na Miriamu nani?
Miriamu nabii
Miriamu nabii.
mke.
Kwa hivyo nabii si lazima Wa kike ama wa kiume, nabii ni nabii, so long as ama mradi anaenenda kulingana na sheria za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Sasa nataka tuingie tuangalie nabii wa kweli na nabii wa uongo. Nabii wa kweli utamfahamu namna gani, si ndivyo?
Ewe mwalimu.
Nabii wa kweli utamtambuaje? Nipate kwanza kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 18:17. Nabii wa kweli utamjuaje? Unajua kuna nabii anakuja anakuangalia hivi, anakuambia naleta kuku watatu weupe na ulete na mbuzi mweusi na ulete na kondoo mweupe. Kondoo wa nini? Nabii wa kweli tunaambiwa alipewa bure na anatoa nini?
Bure.
Au tutaangalia mambo yao yani they are after their stomach, yani Mungu wao ni tumbo. Soma pale
Nasema katika kitabu ni Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 17.
17.
Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema.
Bwana akaniambia,
Mimi nitawaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao
mimi nitawaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao.
mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Nabii wa kweli anapata unabii kutoka kwa Mungu.
Inaendelea ikisema, naye atawaambia yote nitakayowaamuru.
Ndio.
Amina.
Endelea pale 10-20.
Inaendelea ikisema, hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
Ndio. Ndio. Nitalitaka kwake. Endelea.
Amina. Inaendelea ikisema mstari wa 20, lakini nabii atakayenena neno
Kwa kujikinai.
kwa kujikinai kwa jina langu,
Soma upesi. Kwa nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina la Mungu
kwa jina la Mungu, ambalo sikumwagiza kulinena,
ambalo Mungu hakumwagiza kulinena,
au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
nabii yule atafanyaje? Kwa mfano, kuna nabii anajiita the mighty prophet of God, anajiita Owuor.
Atakufa mwalimu. Jina la Mungu hiyo.
Huyu jamaa ni Mjaluo kutoka hapa Homa Bay. Huyu jamaa anajiita the mighty prophet. Who is the mighty prophet?
Ni Yesu Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe. Hebu nipate kitabu kinaitwa Yohana 4:19. Nabii mkuu anaitwa Yesu Kristo mwenyewe, lakini yeye anajiita the mighty prophet of the Lord. Which mighty prophet? Yaani kuna manabii wamekuja kudanganya ulimwengu. Tunapoendelea tutakuwa tunafunua polepole. Inasemaje?
Inasema hivi katika kitabu ni Yohana 4:19 inasema, kitabu ni Yohana 4:19 kwa wenye wanaandika.
19. Soma upesi ndugu.
Inasema mwalimu, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa huu nabii,
Bwana wewe. Kwa hivyo yule mwanamke mzinzi alimwambia Yesu ya kwamba nimeona ya kuwa wewe u nani?
huu nabii alikuwa nabii.
Kwa hivyo Yesu alikuwa nani? Huyo ndio the mighty prophet. Hapana awori. Tutakapoingia pale kuna watu wanasema tutakapoongelea kuhusu sehemu ya Zekaria tutaangalia maneno vizuri. Sasa nabii wa kweli tena utamtambuaje? Nabii wa kweli ndiposa tujue ya kwamba huyu ni nabii anayemtendea Mungu kazi, si nabii wa uongo. Anapaswa aenende kulingana na sheria za Mungu. Jambo la kwanza nipatie Isaia 8:20. Yaani anaenenda kulingana na sheria za Mungu, na sheria za Mungu ziko ngapi? Ziko 10.
Mwalimu, niruhusu nisome hii Luka 24:19, yaani jina mighty prophet, jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Luka 24:19 inasema, akawauliza mambo gani?
Soma. Akawauliza mambo gani?
Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mkuu, mtu nabii.
Mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mkuu, mtu nabii.
Nabii.
Soma Kiingereza ningependa sana.
Inasema mwalimu, and he said unto them,
And he said unto them, what things is concerning Jesus of Nazareth,
what thing? And they said unto him concerning Jesus of Nazareth, which was a prophet, mighty indeed.
a prophet mighty indeed.
Mighty indeed.
Sasa nani anapaswa kuitwa naye mighty prophet? Si ni Yesu?
Yesu. Amina.
Alafu wanadamu wanakuja wanasema I am the reverend. Tutaangalia reverend ni nani? Reverend anayepaswa kuitwa reverend ni Mungu mwenyewe. Nipatie kitabu cha Zaburi, Zaburi 111 fungu la 9 inasema, and he sent redemption unto his people, he hath commanded his covenant forever, holy and reverend is his name.
Amina.
So whose name is reverend? Alafu unaamka asubuhi unasema I'm Reverend Kiptoo.
Jina la Mungu.
Hey, Reverend Kiptoo gani? Anayepaswa kuitwa reverend ni Mungu mwenyewe.
Anaombea unapoa.
Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Jambo lingine, nabii wa kweli ndiposa ajulikane ni nabii wa kweli. Unabii nao utabiri unapaswa uenende sawasawa na wanabii Waliotangulia zamani. Hebu nipatie kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 7:37. 7:37 Matendo ya Mitume inasemaje? Unajua kuna mwingine kwetu huku anaitwa Eliud Wekesa. Alitairi mwaka wa 84. Analima miwa, anapeleka huko West Kenya Mumias. Alafu anaamka tu asubuhi anasema mimi naitwa Yesu wa Tongaren. Yesu gani? Hey, Yesu anasema ya kwamba jihadharini nyakati za mwisho kutatokea na manabii wa uongo na makristo wa uongo, watapoteza hata yamkini walio nani? Walio wateule. Sasa tuwe makini wapendwa. Inasemaje?
Kitabu ni Matendo ya Mitume 7 inasema,
7:37. Musa huyo ndiye
aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu
ndio Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama yeye Musa.
kama mimi, msikieni yeye.
Kwa hivyo nabii wa Mungu akija na ni wa kweli, tunaambia msikieni nini?
Yeye
Jambo lingine, nabii wa kweli lazima awe na mke, si wanawake. Anapaswa awe na nini? Na mke mmoja, ndiposa awe nabii.
na mke.
Nabii wa Mungu kwa lugha nyingine Biblia inamuita askofu. Maana ya askofu ni msimamizi wa kanisa. That is the meaning of the word askofu. Na askofu huyu ndiposa awe mtumishi wa Mungu wa kweli, Biblia imeweka anapaswa awe hivi na hivi na hivi. Jambo la kwanza, awe mtu asiye. Hebu nipe Timotheo
Niko hapo mwalimu, waraka wa Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza, yaani 1 Timothy 3 verse 1, ni neno la kuaminiwa.
kwanza. Soma pale. Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Kumbe mtu akitaka kazi ya askofu, hiyo ni kazi njema sana.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu
Basi imempasa askofu awe nani?
awe mtu asiyelaumika.
Jambo la kwanza, awe mtu asiyelaumika, yaani awe kusikilia, awe mtu asiye nini?
Laumika mwalimu.
Yaani ukuwe clean kama mtumishi wa Mungu, sio watu wanalalamika hey, hii pastor siku hizi anakula bibi zetu. Awe mtu asiyefanyaje? Ati hii pastor siku hizi anakula sadaka? Hapana, awe mtu asiyelaumika.
Yaani mwalimu akionekana kwako hata mzee hana shida.
Hata mzee ana shida, lakini kuna mabibi wengine pastor akikuja anachinja kuku, mgongo ni ya pasta. Mzee hata hajai. Wakati pasta hajakuja, yeye anakula tusukuma, anakula mrunde, anakula kunde. Pasta akikuja sasa ndio siku mzee anapona. Anasema leo at least mzee pasta anapewa miguu, pasta anapewa mgongo yote. The first thing as a lady you have to put your husband as the first priority.
Inaendelea ikisema, amina.
Inasemaje? Endelea.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Mume wa mke mmoja, si wake wawili. Unapata wa siku hizi hawana mabibi, anaitwa ati father, father na hana watoto. Hey, dunia inaenda wapi? Ati anaitwa father, father na hana watoto. Askofu awe mtu wa mke wangapi?
Mmoja mwalimu.
Hata nabii anaitwa Isaia. Nabii Isaia alikuwa na mke. Nabii Hosea alikuwa na mke. Hebu nipatie kitabu kinaitwa Hosea 1:1. Soma Hosea 1:1. Alikuwa na mke. Na tukitoka hapo tutaingia kitabu kinaitwa Isaia. Isaia 8 ukiendelea, nabii Isaia alikuwa na wanawake, alikuwa na mke, akakuwa na watoto wawili. Alafu siku hizi anaitwa father hii. Wanakuja wamevaa manguo marefu. Tutasoma manguo marefu pale. Soma pale.
Hosea 1:1 mwalimu inasema, hili ndilo neno la Bwana lililomjia Hosea, hili ndilo neno la Bwana lililomjia Hosea mwana wa Beeri siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda, na siku ya Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli.
Hili ndilo neno la Bwana. Twende. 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 Twende.
Inaendelea ikisema mwalimu, hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa mwalimu,
Naam. Ndio. Shikilia. Enenda ukamtwaa nani?
mke hapana,
Amesema wanawake. Hakukuwa bachelor. Nabii wa Mungu, ndiposa ufanye kazi kwa ukamilifu, lazima uwe na mke. Usije ukawaka tamaa, ukafanya uzinzi, ukalitukana jina la Mungu.
lazima uwe mwalimu
Jambo lingine, wao maaskofu wanavaa manguo marefu.
marefu.
Hebu nipatie kitabu kinaitwa Marko 12:38. Marko 12:38. Biblia inasema jihadhari na watu wajao wamevaa manguo marefu, ili hali ndani yao kuna nini? Mnajua hiyo maneno. Soma pale ndugu yangu.
Nipo pale mwalimu.
Soma Marko 12:38.
Kitabu ni Marko 12:38 inasema, katika kitabu cha Marko akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi
Akawaambia jihadharini na waandishi
wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu, mavazi marefu.
wamevaa nini? Hao wanakuja wanasema tusome kitabu cha kwanza na cha pili, na wakufundishi unabii wa Biblia upate kuokolewa.
Anasema toa ubarikiwe, panda mbegu ubarikiwe. Maana ya mbegu maana yake nini? Ukisoma Luka 8:11 inasema maana yake, mfano huo maana yake ndiyo hii. Mbegu ni neno la nani?
La Mungu
Na yeye akisema panda mbegu ya 310, anasema pesa. Rabisi. Si ndio hiyo? Pesa ndio rabisi. Ama inaitwaje kwa Marakwet? Hiyo. Panda mbegu, mbegu ni neno la nani?
na Mwenyezi Mungu.
Mbegu ni neno la Mungu. Hebu rudia fungu hilo. Marko 12:38, malizia.
Marko 12:38 inasema, yani Marko 12:38.
Soma upesi.
Ya akawaambia katika mafundisho yake,
Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi
jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalamiwa masokoni.
wamevaa mavazi marefu. Akipita sokoni anataka wasema, hey, yes, kiongozi. Kiongozi gani? Kiongozi gani? Ati wanapenda kufanya nini? Hebu malizia.
Na kusalamiwa masokoni mwalimu.
Na kusalimiwa nini?
Masokoni.
Masokoni. Yaani wanapenda heshima sana. Nabii wa kweli, jambo lingine utamfahamu namna gani? Nabii wa kweli anapaswa kutunza sabato ya Mungu. Tuangalie mtu anaishi, anaitwa Nabii Ezekieli. Nabii Ezekieli kama nabii mwana wa Buzi, je, aliitunza sabato?
Jamaa anafika saa ngapi? Huyu jamaa ndiye amefika saa ngapi?
Nipatie kitabu kinaitwa Ezekieli 20.
Hatutalala njaa.
Nimo pale mwalimu, Ezekieli 20.
Unipe 12.
Ezekieli 20:12 inasema, Ezekieli ananena katika kitabu cha Mungu, anasema katika kitabu cha Ezekieli 20:12, tena naliwapa sabato zangu
Anasema, soma upesi ndugu yangu, mkono wa paka ndugu. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na nani?
ziwe ishara kati ya mimi na wao
Kwa hivyo nabii wa kweli anapaswa kutunza sabato ya nani?
ya Mungu mwalimu, yaani siku ya leo.
Sabato ya Mungu. Hiyo ni maandiko tunasoma, yaani siku ya leo.
Amena.
Kwani sabato inaanza jioni inaisha jioni, halafu wanadamu wakadanganywa ati siku inaanza saa 6 usiku inaisha saa 6 usiku.
Jioni
Siku gani hiyo? Ni kalenda ya Kirumi, Walawi 22, 23:32. Siku inaanza jioni mpaka jioni, from sunset to sunset, then a day starts and counts. Yaani uongo umekuja katika ulimwengu na kuwapotosha watu wa Mungu. Soma pale Mambo ya Walawi 23:32. Nabii wa kweli anapaswa kuitunza sabato ya Mwenyezi Mungu. Inasemaje?
inasema katika kitabu ya Walawi 23:32, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
nanyi mtazitesa nafsi zenu
nanyi mtazitesa nafsi zenu.
siku ya kenda mwezi wakati wa jioni, tangu jioni, tangu jioni, tangu jioni hata jioni, hata jioni mwalimu,
Twende tangu saa 6 usiku, tangu jioni, tangu jioni hata nini? Hautaipata. Wanasema tangu saa 6 mpaka saa 6 hutaipata.
hata mwanzo.
Nabii wa kweli, turudi katika Timotheo wa kwanza 3, tuendelee. Nabii wa kweli anapaswa awe na nini na nini? Anapaswa ajue kusimamia familia. Yaani unapata askofu anakuja kwako na nguo mrefu, anasuluhisha mzozo ya wewe na mke wako, na yeye hana mke.
Hajui maneno ya ndoa.
Hata uoni ingia akilini. Inasemaje?
Nimo pale katika kitabu ni Timotheo wa kwanza.
3, endelea mahali ulikuwa umefikia pale.
Inaendelea ikisema, si mtu wa kuzoea ulevi,
Si mtu wa kuzoelea. Kwa hivyo nabii wa kweli anapaswa asiwe mtu wa kuzoelea nini? Ni vile niliwacha katekism.
si mtu
Tungesoma kwenye katekism, inaruhusu hata kuvuta na sigara. Hebu soma
kurasa wa 58.
ukurasa wa 58, ile katekisimu kubwa ya waumini.
Watasoma pale.
Ati ya waumini. Hebu soma.
Inasema si mtu wa kuzoea ulevi,
Si mtu wa kuzoelea ulevi.
si mpika watu.
Kwa hivyo nabii wa kweli asiwe mtu wa kuzoelea nini?
Ulevi.
Ulevi. Si tuko pamoja?
Amina mwalimu.
Kwanza kileo hakifai kwa ufalme. Huyo alikuwa anaambiwa mtu anaitwa Lamueli.
Lemueli
Kileo hakifai kwa nani? Kwa ufalme.
kwa wafalme mwalimu.
Sasa nabii wa kweli hapaswi kuzoelea ulevi. Endelea.
Inaendelea kusema mwenye kuisimamia nyumba yake vema
Kumbe nabii wa kweli ama askofu msimamizi wa kanisa la Mungu anapaswa ajue kuisimamia nyumba yake ve.
vema
Lakini wa siku hizi wanaitwa father na hana nyumba, hana. Unajua nyumba ndio ikuwe nyumba, inapaswa ikuwe na mume, mke na nini.
na mke.
Sasa utasimamiaje kanisa la Mungu na wewe huna nyumba ya kusimamia? Yaani wewe ni bachelor uke. My friend, hii ni taabu, msiba. Endelea.
Nimo pale mwalimu katika kitabu cha Timotheo.
Leo endelea pale, tujafika fungu la 6.
Inaendelea ikisema kwa maana
Kwa maana
Samahani mwalimu, Si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole,
Muda bwana. Si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu. Yani asiwe mpiga watu, asiwe mtu wa kujadiliana, yani ugomvi ugomvi, asiwe mwenye, yani wasiku hizi wanapenda fedha, anasema ndugu yangu, my brother, nimeona nyota yako, toa ubarikiwe.
si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Unabarikiwa ndio utoe ama unatoa ndio ubarikiwe? My friend, utatoa ndio hujabarikiwa naye? Unabarikiwa sasa, unatoa, unatoa. Mungu si dhalimu aombe kila ambacho hajakubariki nacho. Are we together, my friend?
Amina.
Endelea.
Endelea ikisema mwenye kuisimamia nyumba yake vyema,
Mwenye kuisimamia nyumba yake vyema,
ajuaye kuitisha watoto katika ustahili, kutiisha,
sio kuitisha, kutiisha. Ajuaye kutiisha watoto. Father atatiishaje watoto na hana watoto? Asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
ataitunzaje kanisa la Mungu?
ataitunzaje kanisa la nani?
La Mungu mwalimu.
Kanisa la Mungu, mwalimu. Kwa hivyo manabii wamekuja wengi na wanapotosha kanisa la Mungu. Yeremia nabii 14:14 14:14. Yeremia alikuwa analia sana, ndiposa akaona njozi, akaambiwa kwamba na Mungu ya kwamba manabii wale wanatabiri uongo kwa jina langu. Ndiposa mpaka sasa kuna manabii wa uongo na ni wajanja, tuko tunasoma kwenye Petero, yaani wakikuja hivi wako na lugha, yani wakikuconvince unaingia unasema bai, ni kanisa la Mungu, lakini humo ndimo kuna udhalimu. Hebu soma.
Inasema ndipo Bwana akaniambia, ni hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Yeremia anasema ndipo Bwana akaniambia kwa jina langu
Mimi sikuwatuma,
sikuwatuma. Kumbe manabii waongo Mungu hakufanyaje?
hakuwatuma,
Lakini walikwenda mbio, tutaangalia pale. Enda.
wala sikuwaamuru, wala sikusema nao.
Wala sikuamuru wala sikusema nao,
Wanapeni unabii wa maono ya uongo,
wanawapeni unabii wa maneno ya nini?
ya uongo,
Ya uongo. Shikilia. Kwa hivyo Mungu anasema tujihadhari na manabii wa nini?
wa uongo.
Waraka wa kwanza Yohana 2:4 4:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 inasemaje?
Inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:1, wapenzi, wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kama zimetokana na Mungu, kwa sababu
bali sijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
wametokea wapi?
Duniani mwalimu.
Wametokea duniani.
Amina.
Na wakikuja wanapinda ndimi zao. Hebu nipate kitabu kinaitwa Ezekieli 9, ni 9 kweli? Yeremia 9:3. Hebu angalia Yeremia 9:3.
Nimo pale katika kitabu cha Yeremia 9.
Yaani wanapinda ulimi, wanapinda ndimi zao. Akikuangalia hivi anaona huyu jamaa ako na float. Anasema ndugu yangu, nimeona njozi. Njozi gani? Ati nyota yako imechukuliwa. Which nyota? Yaani Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Yaani wachungaji wao wamewapotosha. Ukisoma Yeremia 23 inasema hivi. Inasemaje? Ni Ezekieli 9:3 ama gani? Inasema wanapinda ndimi zao kama upinde ili kusudi waseme uongo.
Nimo pale katika kitabu cha Ezekieli 9 mstari wa 3.
3.
Biblia
Hupinda ndimi zao. Kama sio ni Yeremia 9:3. Hupinda ndimi zao kama upinde ili kusudi waseme uongo. My friend, tujihadhari na manabii wa uongo. Inasemaje ndugu Yeremia?
inasema upinda ulimi wao.
Hupinda ulimi wao, yaani akikuangalia hivi, akienda tu kwa duka anasema tu my friend, nisaidie sukari, sukari nusu. Akienda anasema nisaidie nyama kilo. Akifika kwa kanisa anasema my friend, nimeona ya kwamba. Anapinda ndimi kama upinde ili kusudi wafanye nini?
Inaendelea ikisema ili kusema uongo.
Ili kusema uongo.
Uongo.
Hao ni manabii wa uongo. Kwa hivyo mambo ni mengi, lakini tutakapoendelea mkutano tutaendelea kusema. Sasa nataka tuingie kwenye fundisho letu la unabii ambalo linasema ukatili wa Babeli, ukatili wa Babeli, ukatili wa Babeli. Kristo anasema njooni kwangu. Babeli ya kitambo ilikuwa na machafuko, inasawazishwa sawasawa na nyakati hizo. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu awapatie hekima ya kupambanua maneno haya nanyi muyaelewe, ili kusudi Kristo atakapokuja atupate tukiwa tayari twende mbinguni kwa pamoja.
Amina.
Iwapo tunaendelea na una swali, unaruhusiwa, unakuja, tunakupa kipaza sauti, unauliza swali na tunajadili kwenye Biblia ili kusudi usije ukapotea. Bwana asifiwe.
Amena.
Asifiwe tena. Haya, nataka tuendelee sasa. Fundisho letu hapa linazungumzia kuhusu Babeli. Na jana ama juzi tulizungumzia kuhusu ufalme wa Nebukadreza. Na Biblia imeandikwa kwenye mafumbo ama kwa siri. Na hiyo siri ilifichwa tangu zamani kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Na ili siri ifichuliwe, itafichuliwa tu kwa mcha Mungu. Nipatie kitabu kinaitwa Wakolosai 1:26. Wakolosai 1:26 inasema ya kwamba siri ile iliyofichwa tangu zamani za kale. Inasemaje?
Inasema katika kitabu cha Wakolosai 1:26 inasema mwalimu, nipo pale, inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wa Mungu
26. Ndio. Ndio. Bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wa nani?
wake.
Sasa siri ya Mungu inafunuliwa tu kwa watakatifu wa Mungu. Kuna hii siri hata Ruto hajui. Hii siri watu wa mataifa hawajui. Hata ukuwe profesa uko na degree 100. It doesn't apply in Christianity. Christianity brings all people at equilibrium. Hapa hakuna uprofesa, hapa hakuna udokta, hapa hakuna what. Hapa ni neno la nani? Neno la Mungu. Sababu unaona Luka alikuwa tu daktari wa kawaida. Petero hata hakuna shule alienda. Luka tu kwa Biblia anaitwa Paulo. Paulo tu ndiye alikuwa msomi. Yesu shule gani alienda? Lakini alikuwa ni mwalimu, yani rabii. Nipatie kitabu kinaitwa Yohana 1. Yohana 3:1. Yohana Injili 3:1. Yohana Injili. Anaitwa rabii, yani mwalimu. Kwa hivyo chuo cha Ukristo hailinganishwa na elimu ya kimataifa, la hasha.
Inasema mwalimu, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu wa Wayahudi.
Twende wa Mayahudi.
Huyu alimjia usiku akamwambia,
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, Rabi.
Rabi, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu.
Kwa hivyo Yesu aliambiwa na Nikodemo. Kumbuka Nikodemo alikuwa mtu wa parliament ya Kiyahudi, a CS, a very learned person. Akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu na hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Amina.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe alikuwa pia ni mwalimu. Sasa maneno haya inaitwa siri. Nipatie Wakorintho wa kwanza 2:6. Wakorintho wa kwanza 2:6 inasema, walakini